Sasa leo tumebarikiwa na tunaye mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Huyu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mbopo. Ni hapa hapa Dar es Salaam. Ehe, hawa huwa wanatangaza mikutano, lakini raia hawaendi. Maamuzi yanatolewa, raia wana mind. Raia wanaenda wanapotafuta kitambulisho tu ama barua ile utambulisho kwenda kufanya mambo yao. Sasa tuzungumze na mwenyekiti, lakini na wao majukumu yao kwenye mtaa ni yapi? Mitaa ina mambo mengi sana. Kwa nini mitaa mingine inaendelea, mingine haiendelei? Kwa nini mitaa mingine inaendelea, mingine haiendelei? Wanasema kwa sababu ya uongozi mzuri. Ipi nguvu yao kwenye serikali kuu? Kwa nini anaonekana sana mbunge? Matatizo yanaruka yanaenda kwenye ngazi ya juu kwa rais, mwenyekiti yupo. Kwa nini? Mohamed Bashir, karibu sana. Habari yako?
Nashukuru sana, asante sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Kwa nini mitaa mingine inaendelea, mitaa mingine haiendelei mwenyekiti? Tuanzie hapo.
Kwanza mimi naitwa Mohamed Bushiri Mziwanda, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mbopo, kata Mabwepande, Dar es Salaam, wilaya hii yetu ya Kinondoni. Mimi nasema mitaa mingi inashindwa kuendelea labda ushirikishaji. Ushirikishaji inasababisha mitaa mingi isiweze kuendelea kama ilivyokuwa umesema hapo. Lakini tunasema sisi ndani ya mitaa yetu tunapata ushirikiano mkubwa sana kuanzia ngazi yetu na ngazi inayofuata na ngazi kwa wananchi wetu kwa ujumla. Kwa tunapata ushirikiano kama mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbopo napata ushirikiano kutoka kwa mheshimiwa mbunge, lakini pia napata ushirikiano kutoka kwa manispaa yetu ya Kinondoni, lakini pia tunapata ushirikiano kutoka kwa rais. Kushauri mipango mingi ya kimaendeleo ndani ya mtaa wetu inaelekezwa katika eneo letu.
Sawa, kuna mkanganyiko hapo. Kwa nini mtaa kunakuwa na mtaa ndani yake? Maana ukisema mtaa labda mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbopo, utafikiri kama ni mtaa mmoja, lakini ukiingia Mbopo wenyewe unakutana na mitaa mingi ndani yake. Hapo tunafanyaje? Hapo tafsiri inakuwaje?
Ile ni vieneo. Ilivyokuja ni anwani ya makazi, tukaamua kuweka mitaa vile vidogo vidogo kurahisisha mtu kufika katika eneo lake. Mtaa unakuwa ni eneo kubwa kabisa, lakini tunakuwa na vile vieneo vidogo vidogo ambao tunaenda kuviita mitaa midogo. Tunasema hapa kwa Bushiri Street, hapo unaweza sema kwa Abduli Street, hapo unaweza sema kwa Mlimbo Street, hapo unaweza kusema kwa Kisima Street, hapo unaweza kusema kwa Kundemba Street, hapo unaweza kusema kwa Zuma Street.
Lakini hiyo yote kuna mtaa mkubwa.
Lakini kuna mtaa mkubwa ambaye mwenyekiti wake ndio mimi hapa.
Aha. Okay. Unatofautiana vipi na mjumbe mwenyekiti?
Mjumbe wa, maana kuna mjumbe wa mashina, alafu kuna wajumbe wetu wa serikali wa mitaa.
Hem, tufafanulie hapo. Kuna wajumbe wa mashina na wa serikali ya mitaa.
Wajumbe wa mashina ni wajumbe ambao wale wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, shughuli zao nyingi wanazifanya kuhakikisha tunapata wanachama, wanakutatua migogoro midogo midogo.
Aha. Yaani wajumbe wa mashina ni ndani ya vyama vya siasa kwa kifupi.
Ni vyama vya siasa, lakini ndani ya maeneo yetu wanaongozwa na Chama cha Mapinduzi.
Ah, okay. Ah, taratibu kidogo. Sasa mimi nataka tupate elimu kwa ujumla.
Sawa.
Yes. Najua wewe ni mwenyekiti wa kutoka chama cha CCM, si ndio? Lakini wale wa mashina ina maana ni kutoka kwenye vyama vya siasa.
Kwa vyama vya siasa, lakini katika eneo langu ni Chama cha Mapinduzi.
Ndiyo, yani ujumbe wa mashina ni kutoka kwenye vyama vya siasa.
Vya siasa, ya
Alafu kuna wajumbe wa mtaa ambao mnashirikiana nao nyinyi, kamati ya maendeleo ya mtaa.
wajumbe wa mtaa, ndio kamati ya maendeleo ya mtaa.
Wale wana mishe gani? Wale wajumbe wenu wa serikali ya mtaa mnatofautiana vipi kimajukumu na mwenyekiti?
Wale ni washauri wa mwenyekiti. Yaani nikiona mwenyekiti anasema maana yake tayari amepata mawazo kutoka kwa hawa wajumbe. Na sisi kama eneo letu la mtaa Mbopo tumezipanga zile wajumbe kwa zoni. Huyu atamjumbe huyu wa serikali atakuwa zoni labda ya Chapakazi, mwingine atakuwa labda zoni ya Chekanao, mwingine atakuwa zoni ya Mbopo Center, mwingine atakuwa Mbopo ya Loliondo. Lengo kubwa kurahisisha mipango kazi ya maendeleo katika mtaa wetu.
Kwa hiyo wale wajumbe wale ni kama wawakilishi wa wananchi kwenye ngazi ile ya kwanza kabisa.
Ya.
Kwa hiyo mimi naweza nikapambana na mjumbe, mjumbe ndo akaleta mishe zangu kwako wewe.
Wale wako kwa niaba ya serikali ya mtaa, lakini yapo mambo mengine sio lazima mpaka mwenyekiti tena aje kutatua. Unaweza kafika ukamweleza akasema hili jambo lake ni hili, hili kufika.
Ah, yeye pia ana maamuzi.
Ana maamuzi ya moja kwa moja. Ana maamuzi ya moja kwa moja ana mpaka labda mwenyekiti wa mtaa aweze kushirikishwa.
Kwa hiyo nyinyi mnashirikiana juu kabisa na mbunge.
Kama mtaa wetu ambapo tunashirikiana moja kwa moja na mheshimiwa mbunge, na mimi natoka katika jimbo la Kawe, mtaa Mbopo, Na mbunge wetu ni Askofu Gwajima.
Bwana Gwajima.
Bwana Gwajima.
Kwa hiyo mimi ninachozungumzia, mwenyekiti moja kwa moja anashirikiana na mbunge juu, anamwakilisha matatizo ya wananchi nini kwa mbunge, si ndio? Yaani mbunge akija mtaani anaweza asionane na wananchi moja kwa moja, japo ana jukumu hilo, akakutana na wewe akafahamu matatizo ya mtaa, akakutana na changamoto za mtaa kupitia wewe, si ndio?
Anaweza kaja tukamueleza na tukamueleza labda mtaa ambapo kuna changamoto moja, mbili, tatu, yeye akaamua, ila kwanza akatoa maelekezo akasema na hii jibu lake ili hapa, ili twende kwenye mkutano wa wananchi.
Okay, sasa hapo nimekupata. Yapi majukumu yako mwenyekiti? Au majukumu ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa? Twende ile kwa ujumla ile. Yes.
Kwanza mwenyekiti wa serikali ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika mtaa. Hiyo ndio jukumu namba moja. Yaani unaposikia mtaa tunavyohitaji maendeleo yote, basi hakikisha tunahakikisha usalama katika ile eneo la usalama linakuwa liko vizuri.
Tungeenda kwenye ngazi ya wilaya angekuwa mwenyekiti mkuu wa wilaya.
Ingekuwa ngazi ya wilaya basi tungesema mkuu wa wilaya ndio angekuwa ndo hilo. Lakini majukumu mengine ni kubeba kero za wananchi kuzifikisha juu. Lakini jambo la tatu ni msemaji mkuu wa mtaa. Yaani shughuli zote za kimtaa.
Doni yani.
Huyo ndio Ndio msemaji mkuu wa mtaa.
Kifupi huyo ndio bosi wa mtaa. Hapo ndio kwa maisha ama kuna mengineyo?
Yako mengi nimeeleza tu hayo machache.
Okay. Na ile mikutano ya serikali za mitaa, huwa mnapanga wenyewe, mnaamua wenyewe, ama kuna katiba ama sheria fulani ambayo inalazimu kwa mwaka tufanye mikutano labda kama bungeni mitano hivi au mingapi, au wenyewe mtu mnaamua siku mkikurupuka kukutana na tatizo basi tukutaneni wananchi?
Hapana, kuna mikutano ya kisheria kabisa. Tuna mkutano, tuna mwezi wa 3, mwezi wa 6, mwezi wa 9, mwezi wa 12. Na hii ni mikutano ya kisheria kabisa. Lazima kama mwenyekiti uwasikilize wananchi na kuna yapi ambayo uliyapanga, ukawaambia mimi ndani ya kipindi hiki nitafanya 1 2 3, na ili wananchi waweze kutambua basi lazima ueleze kwenye mkutano. Lakini pia hata wananchi labda na jambo lazima kueleze wewe ndani ya mikutano. Ukisema usifanye mikutano ndio utaibua matatizo ambayo mengine ambayo hayapo. Kwa hiyo mikutano hii ipo ya kisheria, lakini bado inawezekana kuna jambo la uharaka zaidi la kimaendeleo, labda tutaka tutengeze barabara, tutaka tuweke maji, unakuta ile kipindi kile cha kufanya mikutano ya kisheria bado, basi lazima wananchi wapate taarifa za haraka zaidi, nini kinafanyika ndani ya mtaa wao.
Mwananchi naye ana jukumu gani kwenye mtaa wake mwenyekiti?
Mwananchi ana majukumu makubwa katika, yeye ndio support kabisa katika mtaa wa eneo husika. Kwa sababu yeye ndio anatoka chini, anatoka ndani. Sasa kama anatoka ndani, yeye ndio anaweza akakueleza mwenyekiti, bwana kuna hili, kuna hili, kuna watu wanalalamika maji, kuna watu labda wanalalamika umeme, kuna watu wanalalamika ardhi, kuna watu wanalalamika mambo mengi atakuwa anakueleza. Lakini bado mwananchi ana nguvu, ana mchango mkubwa kama nguvu kazi ya maendeleo katika mtaa ule.
Mna nguvu gani kuisukuma serikali kutekeleza majukumu, ahadi zake nyinyi wenye viti?
Wenye viti wana nguvu kubwa sana ya kuhakikisha tunapata maendeleo katika mtaa. Kwa tuna kikao cha mtaa kama cha wananchi, lakini pia tuna kikao cha kamati ya maendeleo kama sisi viongozi, lakini pia tuna kikao cha ngazi ya kata ambapo itakuwa mwenyekiti wake mheshimiwa diwani, mimi nikiwa kama mjumbe. Mheshimiwa diwani anaweza kapeleka kwenye baraza la madiwani, kule atakutana naye mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge naye anakuwa kama kiongozi pale katika eneo la manispaa. Bado mbunge ana nafasi sasa kupeleka ngazi ya juu bungeni, lakini pia halmashauri nayo ina nafasi sasa kuangalia kero yetu tuweze tunaitatuaje.
Mbona mwenyekiti kama haonekani vile? Of course ukiwa ndani ya mtaa unaweza ukamind ama ukazungumzia kama mwenyekiti hivi anahusika nini. Lakini kwa jamii kwa ujumla mwenyekiti kama haonekani kabisa. Lawama zote utasikia mbunge hapa miyeyusho. Ama hapa waziri miyeyusho. Umeelewa? Kwa nini nyie kama hamuonekani? Watu hawaleti matatizo kwenu ama changamoto zenu, changamoto zao kwenu, au nyinyi hamjiamini, hamwawakilishi vyema, ukampeleki, mnaogopa wabunge wanaoongaonga hivi, mpoteze poteze hivi matatizo msiseme, si ndio?
Hapana, sisi katika mtaa wetu matatizo yetu yanaanzia chini. Yaani kuna jambo lolote lazima wafike ndani ya ofisi ya serikali ya mtaa. Wa mtaa, nasi tunaliangalia kwa uzito wa lile jambo. Tukiona tunaliweza tutampa majawabu ya lile jambo ambalo yeye ameweza kutueleza. Tukiona bado tunapeleka ngazi ambayo inayofuata.
Wapo wananchi wengine kwa kuwa anaweza kawa rafiki yake labda mbunge, mwingine rafiki yake labda waziri, rafiki yake sio, anaweza akachukua tu jambo la mtaa akaipeleka moja kwa moja ngazi ya juu. Lakini tunashukuru sisi ndani ya eneo letu, hata ukipeleka juu anaambiwa rudi hii nafasi ya mwenyekiti. Kwa hiyo ukienda huko wanakurudisha hii nafasi ya mwenyekiti, mwenyekiti tunaomba tuanze na moja. Kwa hiyo tunaanza.
Hamtoi elimu nyinyi mtaani, kwa sababu saa nyingine hata rais pia anashangazwa. Amefanya ziara, amepita kwenye kijiji, kwenye mtaa fulani, ndio wananchi wanaanza kulipuka hapo. Saa nyingine mwenyekiti hata hufahamu hayo. Hamuelezi kwamba bwana nyinyi inabidi muanze kwetu, hapa ndo nyumbani kwenu.
Sisi ndani ya mtaa wetu wa Mbopo tuna vizuri wake, tuko kama timu kuanzia uongozi wetu wa mtaa, lakini pia uongozi wetu wa chini kwa wananchi wetu, wajumbe wetu, hata kiongozi wetu, hata chama chetu cha Mapinduzi. Hatujai kufanya jambo ambalo mtu likaenda juu zaidi.
Hiki kinachotokea kwenye ziara za rais, za mawaziri, wewe unazungumziaje?
Kama zipi?
Mwananchi anatoa kero yake ambaye hata mwenyekiti alirukwa. Hafahamu.
Wengine wanafanya ni huruka yao, wengine ni huruka yao, anaweza kumuona rais tu asema ngoja mimi nifanye inaonekane vile, lakini uhalisia unakuta tayari kuja kuchunguza zaidi unakuta ile jambo tayari kashalifikisha kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Shida kubwa ambayo inakuta wananchi wanaamini mwenyekiti wa mtaa anaweza kawa na jibu la moja kwa moja. Anaenda akasema hili nimelibeba, ngoja nilipeleke ngazi ya juu yangu, au ili nakupa barua nenda kwenye ngazi ya juu yangu, nenda sehemu.
Ya juu.
Sasa yeye anaona kwa nini nipeleke kule? Mwenyekiti wa mtaa yupo. Kumbe mwenyekiti wa mtaa bado yeye anabeba kipande kile cha mtaa Mbopo. Kwa hiyo kuna mengine anataka kupeleke mbele zaidi, kwa mengine anataka kubaki hapa hapa katika eneo letu.
Napata picha nyingine, inaonekana pia nyinyi huwa mnawaambia wale wananchi kama katika kusisitiza jambo, kero fulani, bwana rais akija nyinyi semeni hivi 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 hivi, kwa sababu nyinyi wenyewe pengine labda mlipiga kelele sana halikutekelezwa.
Kuambia
Inawezekana kuna huo mchezo pia, mchongo huo upo mwenyekiti.
kwa maeneo yetu sisi, kwa maeneo yetu sisi hakuna.
Useme tu kama eneo yenu pekee yenu, wewe unawakilisha hapo wenye vitu vingine Tanzania nzima hapa.
Ndio nasema hivyo,
Ukiangalia hivi kwa hivi inaonekana kama wenye vitu huwa wanawapanga wananchi wasisitize kero yao kwa viongozi wa juu.
hapana. Maana yake ukimtengeneza mwananchi aseme jambo ambalo wewe unaweza kulitatua, lakini hata rais au mbunge naye anakuwa anajua kama jambo hili la mwenyekiti, kwa nini nimefikishiwa mimi? Kwa hiyo wewe mwenyewe unajua hili ni la kwangu, unakuwa ulijibu kwa nafasi yako ile uliokuwa nayo. Sasa hata mwananchi akienda kuongea jambo ambalo unaona kabisa jambo hili mwenyekiti yupo. Na uzuri wake sisi katika maeneo yetu, kama mfano mheshimiwa mbunge pale anapofika katika mikutano ile, ukiuliza swali, akiona swali hili la mwananchi lipo ndani ya, lipo level ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, anakuambia mwenyekiti, hebu lijibu hili, na tunataka kulijibu, nasema na hili nimelitatua kwa sura hii na hii na hii na hii na hii, ili tuweze kuwa nayo.
Wewe mwenye mbunge wako pia anakuambia hivyo. Bwana Gwajima huwa anakuambia hebu lijibu hivi, anakuja kule kweli kwenye mtaa wako,
Mheshimiwa mbunge Askofu Gwajima katika mimi naamini katika wilaya hii ya Kinondoni ambayo wilaya, jimbo langu la Kawe, inawezekana Askofu Gwajima mimi kwangu ndo anaongoza sana katika kuja katika mikutano.
katika jimbo lako,
Ni chachu ya maendeleo katika eneo letu. Tukimhitaji njoo, tukimpiga simu anakuja, tunashauriana.
au unampigia chepuo tu hapo unamuogopa kwa kuwa anakuangalia?
Hapana, ni
Wewe mchane tu live bwana.
Askofu Gwajima ni kama rafiki yetu sasa hivi. Amekuwa kama rafiki, amekuwa rafiki wa wenyeviti wote. Lazima anaamini yeye ndio msaidizi mkuu na sisi ndio kimbilio lake. Sisi ndani ya ngazi ya mitaa nguvu yetu kubwa sio, nguvu yetu kubwa ni maneno, ni vikao, lakini nguvu yake kubwa ni bajeti. Kwa hiyo sisi kama tukimueleza yeye asema hili naliweza, hili subirini kidogo. Kwa sababu wananchi wanataka kujua barabara iko wapi, umeme lini. Wewe kama mwenyekiti wa mtaa huna majawabu. Sasa majawabu yako unalema ukae na viongozi wako, kwa umuulize mheshimiwa diwani, umuulize mheshimiwa mbunge, bwana wananchi wanasema barabara hii hali ikoje? Yeye anakuambia sisi kama halmashauri, sisi kama bunge tumeshaelekeza katika eneo lako bajeti 1 2 3. Kwa wananchi wakikuuliza wajibu kwa jibu hilo. Kwa sababu
Mnafikiri kusema tu na kujibu ni bila kutekeleza ni sawa? Mtakuwa mmemtendea haki mwananchi.
sisi katika maeneo yetu lazima miradi yote ya kimaendeleo huwa tukisema na inakwenda kufanyika.
Okay, tutazungumza baadhi ya miradi huko tuone kweli ulichokisema kimo ama ni maneno maneno mengi sana.
Sawa.
Kesi nyingi zinakuja, kesi zipi zinakuja kwa wingi? Zile za ndoa, za kufinyana, ama ulevi, migogoro ama ni nini sana sana? Ardhi au ni nini?
Migogoro mingi ambayo inafika katika ofisi zetu ni kesi za ndoa, imekuwa ni changamoto katika maeneo yetu, lakini migogoro mingi ambayo inakuja katika maeneo yetu ni migogoro ya ardhi katika maeneo yetu.
Sawa sawa. Hapo kwenye ndoa nyinyi mnamshauri wa ndoa, serikali yenu ya mtaa?
Sisi katika
Au unatumia uzoefu wako mwenyekiti kutatua ndoa ya watu?
Hapana, sisi pale tuna kamati pale ya wazee wetu, tuna viongozi wa dini. Kwa ni sehemu ambao wanatushauri, wanakuwa ni sehemu ya kutatua matatizo hayo.
Mlishawahi kuamua kesi ikaisha pasipo mtu kwenda mbele na akaridhika yani? Mtu hajaenda mahakamani wala nini akasema basi nimefurahi, nimeridhika, nimekubali na hiyo hukumu.
Tunashukuru sana sisi ndani ya maeneo yetu katika eneo la mtaa Mbopo, kesi nyingi huwa tunazipata majawabu katika maeneo yetu. Kisha tunashirikisha taasisi, viongozi wetu wa dini katika kesi za ndoa na tunazimaliza bila kutoka hapa kwenda maeneo mengine. Tunazimaliza. Hii tunashukuru sana, na hata wao wenyewe wanandoa wanashukuru tunapokwenda kulimaliza. Maana yake huko wanakotoka wanakuwa wametoka katika watu ambao wanaenda kufarakanisha. Yaani watu ambao tayari wanaenda wameachana, wanaachana.
Wanaemba achaneni.
Sasa kifika pale tunakuwa tunasuluhisha, tunaambia Mungu anasema hiki, dini inasema hiki.
Mnasuluhisha.
Kwa hiyo hili mkilifanya madhara yake hili, mkilifanya faida yake hili. Sasa tunasema tunafanyaje? Mwisho siku anasema
Wewe mwenyewe binafsi ushapata mgogoro wa ndoa
mimi bado sija hapana, bado sijaupata katika mgogoro huo.
ukajipeleka kwenye serikali ya mtaa? Wanasema tatizo ni nini? Mbona ndoa zinakuwa zina shida sana? Sababu kuu zile zinazojirudia ni nini?
Mimi nasema sababu kubwa labda kama ni upendo. Ni upendo. Je, unaweza kwa watu wameanza kupendana kwa kipindi wakati wanaanza, mwisho siku wale mapenzi yanapungua.
Yamepungua.
Sasa inawezekana wamepungua kutokana na channel zile, labda maisha au kazi au kutoka eneo moja kwenda lingine.
Kwa hiyo mke analia, mbona mume wangu nipendi?
Sasa mbona mume wangu anipendi? Kumbe hajui kuna mabadiliko ambayo yanafanyika. Lakini hiyo naona ndio shida kubwa iko katika maeneo hayo
Aha.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ulizungumzia wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama.
ya usalama ya mtaa Mbopo.
Mnadhibiti vipi ulinzi pale? Mnahakikisha vipi ulinzi unaendelea kuwepo?
Ndani ya mtaa Mbopo, la kwanza tuna vikundi vile vya ulinzi katika mtaa na hivyo muda wote vinakuwa vinafanya kazi ya ulinzi katika maeneo yetu, lakini kila mjumbe naye ameunda kamati ya ulinzi kuhakikisha eneo lake linakuwa salama.
Vile ambavyo mnatembea usiku.
Lakini sisi pale tuna vituo vikubwa vya polisi, pale tuna kituo cha Madale, lakini pia tuna kituo cha polisi Mabwepande, japokuwa hivi vituo japokuwa viko mbali katika eneo letu, lakini wale mkuu wa kituo wote hao wanafanya kazi kubwa sana na sisi.
Mbona viko mbali mbali sasa?
Lakini tunamshukuru sana OCD wetu wa Mabwepande, yani anafanya kazi muda wote, ukipiga simu basi kuna changamoto hili, tunahitaji askari, tunahitaji hiki, na wanafika. Kwa hiyo swala zima la ulinzi kwetu liko vizuri, na hajai kutokea matukio yale ya ajabu ajabu katika maeneo yetu.
Labda mtu kaibiwa tu kijiko, sahani,
Hivyo ni vitukio ambavyo vidogo vidogo kama walikutana alipolwa hiki, lakini mzuri wake mtu akipola tunalihangaikia na wananchi wenyewe wanakuwa tuna bado mambo ya simu bado kwa sana, lakini ni matukio kwa kifupi, matukio madogo madogo yale ndio yanakuwa yanafanyika, tayari tumeshadhibiti kwa kina.
simu hizo nini. Ukisema bado kwa sana, mwizi kama anakusikiliza asema kumbe bado eh.
Sisi tunasema kwetu tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri kabisa katika maeneo yetu.
Hilo ndo neno sahihi la kusema kwamba
Mtu yeyote ambaye anasema anataka kuiba, mimi naona moto wake utakuwa mkubwa.
na nyie mna utaratibu ule kama baadhi ya mitaa Dar es Salaam, usiku mtaa unafungwa, kunakuwa na geti. Alafu mtu bwana unaingia unaenda wapi, kwa nani, nini? Lakini zile za mageti naona siku nyingine zipo, siku nyingine hazipo. Alafu wengine wanauliza tu unaenda wapi? Naenda kwa mzee fulani, basi. Yaani hiyo inakuwa imeisha. Zile style vipi kwenu zipo?
Sisi kwenye mtaa wetu ukifika utauliza, na uzuri wake sisi eneo kubwa 80% ya mtaa Mbopo ni wakazi wa eneo lile, alafu tunajuana. Wewe ukisema tu unakaa kwa mzee fulani, si dakika mbili mbili tunaweza kumpigia simu, unamjua huyu bwana Gangana, unamjua huyu, unamjua yule, akishatujibu tu sisi hatumjui, maana yake utakuwa unatusaidia katika lindo.
Mmeacha kuchangisha michango ya mambo ya maendeleo kwa jamii? Bana changisheni tujenge daraja. Changisheni, hizo zipo na nyinyi.
Sisi kwetu bado hayo kwa sasa hayapo na hatujawahi kuyatekeleza hayo katika nani, ila ya uzuri wake sisi pale wananchi wetu mara nyingi wanajitoa wenyewe.
Mnapataje hela sasa za kufanya maendeleo?
Unaweza mtu anasema yule kwenye kipande hiki cha barabara naweza nikaweka nani, nikaweka nini, nikaweka labda lori moja la kokoto, au sisi wenyewe wananchi tunaamua kunani kuchonga hii barabara. Kwa hiyo ni mipango yenyewe ya maendeleo ile kieneo ambacho kichokaa wanajikusanya. Sisi wenye viti wa mtaa, mfano kama mimi, Kwenye mipango ya maendeleo kuchangisha changisha, najitahidi kuwaambia wao wenyewe wajitengenezee. Mfano pale kuna eneo moja la vijana pale likiongozwa na kaka yetu Mena wakina Dr. Alaka. Ni eneo ambalo wao mipango mingi ya kimaendeleo pale huwa wanafanya wao wenyewe, kwa sababu tukunishirikisha mwenyekiti bana, tuna mpango moja mbili tatu, tunaambia hiyo iko vizuri. Lakini pia kuna eneo moja
Lakini huwa mnakataa nyinyi. Kwa mfano mtu akitaka kutengeneza sehemu hivi, kutengeneza daraja, nasikia pia huwa mnagoma.
ndani ya mtaa wetu.
Mna hofu labda mbeleni kwenye uongozi, si ndio? Maana mtu anataka kuleta maendeleo mnakataa.
Hapana. Sisi ndani ya mtaa wetu wa Mbopo kama mwenyekiti mimi kwanza ni mdau wa maendeleo katika maeneo yetu. Mtu yote akifika hivyo akiwa anahitaji hivyo tunampa fursa na anakuwa ni kimbilio letu. Kwa hiyo watu wengi tunapata tunashirikiana. Kuna eneo kule ya shule ya kwetu kule kwa mzee Mshubi kule kuna kaka yetu Lameki, kuna kina Daudi, kuna dada yetu kina Jackie, kuna kina Stella Walingozi. Wanachangishana kule na wanatengeneza barabara, na mimi kama mwenyekiti wao nasema hii iko vizuri. Kazi yangu kutia kusupport ili mambo yanaendelea.
Ni vipi vyanzo vyenu vya mapato huku? Mnakusanya kusanya labda mna soko kama ni nini?
Sisi ndani katika mtaa Mbopo vyanzo vya mapato bado kwa sasa hatuna kushauri, hatuna soko, hatuna sehemu vile ya kutengeneza.
Sasa mnafikiria nini mwenyekiti? Mtaa lazima uwe na kitu, kuwa na mtaji fulani hivi vya kufanya biashara hapo
Sisi sasa hivi kimbilio letu tunatarajia tu ni kuomba sasa tuwe tupate eneo kwa ajili ya kuwa na soko.
na kutoa huduma.
Tunaamini tukiwa na soko kwa tutakuwa tunafanya wananchi wetu kwanza wawe karibu na huduma zile, lakini naamini itakuwa ni sehemu ya mapato ya kuisaidia serikali katika maeneo.
Hamna mnada nyinyi ama mnada huko Madale tu pale?
Ule mnada ni mdogo bado hujaanza kukua, ndio kwanza tunautengenezea mazingira ya kukua.
Sasa hela hizo za udogo udogo mnazipeleka wapi mwenyekiti?
Kwa ule mnada tunachokifanya ni kuambia tu jiji, yani vile ni sehemu kama tunawaambia waje wafanye, kwa sababu sisi ndio tuna shida nao ule mnada.
Bure kwa hiyo.
Nyi fanyeni, na kusha hata eneo yenyewe bado sijapata, kwa hiyo tunaambia nyi fanyeni hapa basi. Kazi yao wana kila Jumatatu wanakuja pale wanawasaidia wananchi na kuweza kuondoka.
Bure lakini. Na kwa ajili ya kushawishi.
Kushawishi tunataka kivutio ili watu washawishike kuingia katika eneo letu.
Nyinyi mnachaguliwa kutokana na chaguzi za kisiasa eh? Na ndio mwakani kuna uchaguzi.
Na mwakani tuna uchaguzi wa serikali ya mtaa.
Sasa diwani naye mnashirikiana naye vipi? Na wewe unaingia kwenye vikao vya madiwani wale?
Hapana, mimi siingii kwenye vikao vya madiwani. Ila mimi naingia kikao cha ngazi ya kata ambao mwenyekiti wake anakuwa mheshimiwa diwani.
Huwa mnasikia vurugu za madiwani. Madiwani kwa vikao vyao wanavutana sana. Lete barabara kwenye kata yangu. Huyu lete kwenye kata yangu. Wangu ndio kwenye. Na nyie pia wenye viti huwa mnafanya hivyo hivyo.
Tunapokuwa kwenye vikao vya maendeleo ya kata, lazima pale tunakuwa na wenye viti. Kama mtaa wetu sisi tuna wenye viti watano. Kwa ndani ya wenye viti watano basi kwa unaweza kutoa umeletwa labda mradi wa maji
Mbona tena wanataka kunivuruga? Wenye viti watano vipi? Na wewe ndio mwenyekiti?
ndani ya kata yetu, ndani ya kata wana mitaa mitano.
Kwenye kata kwa sababu kuna mitaa mitano.
Kwa hiyo kuna kwenye viti watano.
Okay, hapo sawa. Ni mitaa gani mingine unaweza kukumbuka?
Kuna mtaa Kionzile, kuna mtaa Mabwepande, kuna mtaa Mji Mpya, kuna mtaa wa Bunju, na mtaa wa Mbopo.
Lakini Mabwepande ndio kata.
Kata Mabwepande ni kata, lakini Mabwepande hiyo ndio mtaa.
Okay.
Yeye ndio mama pale.
Sawa sawa. Tuendelee kwenye kuelewana hapa.
Kwa hiyo tunapoingia kwenye kikao chetu cha ngazi ya kata pasa unaona unakuta labda miradi, labda kuna mradi wa maji, kuna mradi wa barabara, kuna mradi wa umeme. Sasa pale tunachokifanya sasa, huwezi kumtaa mzima ukawa umepelekwa huo, hapana. Tunasema sasa Mbopo tunapeleka maji, Mabwepande tunapeleka barabara, wapi Kionzile tunapeleka umeme, hapa tunapeleka soko, hapa tunapeleka kituo cha polisi. Kwa hiyo ile miradi tunagawanya kama keki.
Umefanya nini mpaka sasa hivi Mbopo? Umepeleka nini wewe? Umehakikisha nini kimeletwa kule Mbopo?
Wapi Mbopo? Toka kipindi ambacho sisi tuko madarakani, kwa tumshukuru sana Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo yeye anaifanya ya kutuletea sisi maendeleo, na sisi kama wasaidizi wake wa kazi wa chini.
Ngoja kwanza hapo ulinikumbusha kipindi fulani kabla hajakuwa rais, alikuwa makamu wa rais, alikwenda kuzindua shamba la kuku kule mfugaji kule. Unakumbuka ulikuwepo?
Wapi Mabwepande?
Mbopo, AKM Glitters kule. Wakati alipokuwa makamu wa rais yeye.
Ipo ndani ya mtaa wangu. Ipo ndani ya mtaa wangu ile.
Okay, tuendelee.
Kwa hiyo kwanza ujio wake katika mtaa wetu, mtaa Mabwepande, kata Mabwepande, alikushakuja kuzindua pale jengo letu la Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mlania akiwa makamu na sasa hivi amekuwa rais. Tuna miradi mingi ambayo rais ameelekeza pale katika mtaa wetu. Tuna mradi wa maji Tayari umeshafika.
Tayari umeshafika? Kwa hiyo Mbopo wote ina maji?
Mbopo sio yote ina maji. Kuna kipande ambayo tayari maji yameshasambazwa zaidi ya kilomita 35 tayari maji yashasambazwa.
Sehemu nyingine yanafika saa ngapi? Yanafika lini?
Kwa hiyo na sehemu nyingine kwa sasa ndo upo katika mchakato. Mchakato ambao ulikuwepo sasa ni wananchi kujiorodhesha na kuweza kusambaza mabomba eneo la
Wanafahamu kwamba wananchi watakiwa kujiorodhesha.
Wananchi wote sasa hivi wanafahamu na Tayari tushatoa tangazo na sasa hivi wananchi wanajiorodhesha katika kuhakikisha wanapata maji.
Mmetoa tangazo.
Na kipande ambacho hakina maji ni kipande kile cha mjumbe Jabiri, kipande cha mjumbe Kundemba, cha mjumbe Mama Kapela.
Kwa hiyo hao mmeona muweke mwisho mwisho, ni kama hawana maana hivi.
Hapana, huku eneo lingine lilikuwa ni mradi, ni ufadhili wa World Bank, lakini huku sasa ni DAWASCO wenyewe wanakwenda. Kwa hiyo World Bank wao walikuwa wanachukua sehemu, sio mtaa mzima. Kwa hiyo ile sehemu wameweza kuimaliza. Sasa hivi tumeingia katika hii sehemu kubwa ambayo nayo iliyobaki, lakini nashukuru DAWASA tayari tushakaa nao. Wamesema mradi sasa upo na wameweka nguvu katika eneo letu hilo wanalizungumza Chikanao kuhakikisha maji yanaendelea.
Kwa mpaka mwezi wangapi itakuwa shughuli imekamilika?
La matarajio yetu na sasa hivi maji ni mchakato. Maji ni mchakato. Hatua ya kwanza sasa hivi tulikuwa nayo ni kuhakikisha wananchi wote ambao wanahitaji maji wawe wanakuja kuchukua fomu katika mtaa wetu. Lakini hatua ya pili tulikuwa nayo sasa hivi ni kuangalia zile njia mabomba ambayo yanaweza kupita. Maana tulikuwa na changamoto, unakuta unapitisha bomba unakwambia hapa eneo la kwangu tusipitishe, ngoa tufanye nini. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu sema na bomba linapita humu, wewe unasemaje? Ndio kama mwenyekiti wa mtaa nilianza na vikao vya wananchi katika mjumbe. Kwa wajumbe wote nilipita kwamba tuna mradi mkubwa wa maji, lakini mradi huu utapita kwenye viwanja ambao barabara kidogo sisi tutaingiza kidogo, tutachukua kidogo.
Nachukua kidogo hivi.
Kwa hiyo hili unasemaje? Kwa hiyo kwa mujibu wa wananchi kwa kuiwa maji wamesema sisi mwenyekiti tuko tayari. Kwa hiyo lengo tuondoe usumbufu.
Sawa sawa. Nimeona umeme kule umesambaa vya kutosha. Vipi sasa barabara? Maana nisikia kulikuwa kuna mpango kule ile sehemu ya Madale mwisho sijui Mbopo kwenda Bunju huko, barabara ikoje? Ama ni maneno tu?
Kwa sasa barabara bado haijakaa vizuri. Haijakaa vizuri. Lakini nashukuru wakati mimi naingia madarakani ile barabara ile aliyekuwa sasa hivi ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bwana Daniel Chongolo. Yule alikuwa mkuu wetu wa wilaya hii ya Kinondoni. Wakati akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, mimi naingia madarakani alizichonga barabara zile zote za mtaa Mbopo. Alizichonga.
Sasa sisi tunataka at least kiwango cha lami ama cha changarawe.
Lakini kwa sasa hivi tayari, kwa sasa hivi kwa kipindi hiki imetengenezwa barabara ile ya Chikanao kwa kiwango cha changarawe, lakini tunakwenda kutengeneza barabara ile ya kutoka Madale Mbopo mpaka Bunju kwa kiwango cha lami. La hii barabara inaenda kuanzia mwezi wa 3 mwakani ndio inaanza kutengenezwa.
Uhakika mwenyekiti unachokisema?
Huo uhakika kwa sababu vikao, maana sisi tunafanya kwa vikao. Kikao ambacho tulifanya ngazi ya kata imesema hivyo, lakini vikao kusema kwa kutoka ngazi ya mbunge ambayo tulikaa naye alituambia hivyo, lakini uzuri wake TARURA wenyewe tumekaa nao na ameweza kutuambia na mwezi wa 3 tunaweza kuanzia ile nani barabara ile.
Sawa. Sasa nataka tumalizie kabla tujagusa wale vijana wa bodaboda. Bila shaka pia wapo huko.
Bodaboda nao wapo.
Sasa mbona mmeacha watu wameanza kulipa tena ile mambo ya DDC? Maana kule kulikuwa na shida kule, kulikuwa na mgogoro ule wa DDC. Na Mbopo yako pia ilihusika, si ndio?
Kweli
Maana issue ilikuwa ni kubwa ile.
Kweli ule mpango wa DDC, lakini kwa sasa hivi tayari hatua iliyokuwepo naona serikali imeweza kulimaliza. Serikali imeweza kulimaliza hatua ambayo Watu walipe, na hatua ambayo tulikuwa tunasubiri utekelezaji.
kwamba watu walipe. Sasa kwa nini nyinyi mnaruhusu watu wauze viwanja ukiwa kiwanja kinamilikiwa na kampuni ya watu? Na wewe ni mwenyekiti, inakuwaje? Na sehemu hiyo mara nyingi inakuwepo hivyo. Mnaacha watu wauziane, kumbe mtu anamiliki.
Mimi kama mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tunasema hatujafika hatua ya kuweza kuuza maeneo yetu. Je, shida ambayo kubwa inatokea, unaweza kumkuta mwananchi anaenda kataka kumtambua mwenyekiti pale kupata tatizo. Lakini tunapozungumzia ulinzi na usalama, tunazungumzia watu na mali zao. Moja mali zao ni vile ardhi. Mwananchi yote ambaye anataka kununua ardhi anatakiwa afike kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mwenyekiti wa mtaa, bwana mimi bwana ardhi hii nataka kununua. Je, hii ya bwana Gangana au hii ya bwana Adhuri, hii ya bwana nani? Sasa unakuta wananchi wengi wanapita pita tu huko mbele za
Hapana mwenyekiti, wananchi wapite piti. Kitu cha kwanza ambacho wananchi wanachoelimika ni lazima wapite kwa serikali ya mtaa.
Kwa hiyo
sasa kwa nini nyinyi mnaruhusu watu wauziane?
Sisi hatujaruhusu.
Kwa mfano kama ile sakata la DDC, kiwanja kile si watu walikuwa wanamiliki muda mrefu, na wewe mwenyewe umekikuta, pengine wewe mwenyewe umenunua hapo hapo, umeuziwa hivyo hivyo. Kwa nini hilo hamkuliona hilo?
La La nani
La kwa mfano la DDC hilo.
Sasa la DDC kwa sababu siwezi kulizungumza kwa sababu ya mchakato wake.
Au limekuwa zito?
Sio zito kwa sababu tayari Mchakato ushaisha.
Mchakato umeshaisha. Kwa hiyo wananchi watakiwa walipe shilingi ngapi?
Uje jambo uje likiwa lishaisha tena. Wewe tena Kwa sasa tuna wananchi tumeshaelekezwa tulipe shilingi 3000 kwa ajili ya pesa ya ulipa ya nini ya upimaji, lakini 3000 hiyo kwa ajili ya pesa ya nani ya kwa ajili ya hati.
Wananchi watakiwa walipe shilingi ngapi? Hati.
Kwa hiyo vitu vyote hiyo naona mchakato wake sisi kikubwa sasa hivi ni kusisitiza tule ule utekelezaji uje kwa haraka.
Utekelezaji. Na bodaboda nao mnawasaidia vipi wale vijana?
Vijana bodaboda sasa hivi Kwa sasa ni kama mtaani kwangu tuna vikundi vingi, kuna maeneo mengi ya bodaboda.
Maana imekuwa ni ajira sasa hiyo.
Na juzi kati hapo tumewakusanya bodaboda wasiopungua 40 kupata elimu ya kazi wanaoifanya. Ni kuwasisitiza kama sasa hii bodaboda ni kazi, na tumewaleta mwalimu pale kwa ajili ya kufundishwa na hizo waweze kupata leseni zao. Na wameshamaliza mafunzo juzi. Sasa hivi taratibu zilizofuata ni kufuatilia swala zima la leseni, vyeti tayari washapata, na tunaandaa sasa wengine ambao wao hawajapata leseni waweze kupata elimu. Kwa sababu tunaendelea kuandikisha ndani ya mtaa wetu, tunaamini ndani ya mwezi 11 tutaanza kutoa elimu kwa vikundi vyote vya bodaboda.
Mnazisubiri zile fedha kwa hamu, zile za asilimia 10, 4, 4 na 4, 4, 2 zile ambazo zimestopishwa kidogo na serikali?
Sisi kama mtaa Mbopo tunazisubiri, lakini bado tunaendelea sisi kujipanga, sio kukopa ni jambo kweli, ni jambo zuri, lakini tunaamini kujikwamua mwenyewe ni safi zaidi. Kwa hiyo sisi wananchi wa Mbopo tunaendelea kujipanga wenyewe, ikifika fursa hiyo tutaipokea.
Sasa tunamaliza hapa. Changamoto gani inakuumiza sana kichwa na unatamani hapa viongozi wasikie nini iende ikatatuliwe Mbopo? Hiyo ni kama favor kwako hiyo sasa hivi.
Changamoto ambayo tunayo ndani ya mtaa Mbopo, kwanza la kwanza tukisubiri barabara yetu ile ya Madale kwenda Bunju ambayo tunasubiri kwa kiwango cha lami, ni vizuri kama viongozi wakatusaidia ili kwa sasa wakaweza kuichonga ili iweze kupitika, lakini kwa bado sio mzuri sana.
Bunju.
Lakini changamoto ya pili ni usafiri. Unajua kutoka Mbopo kwenda Bunju, kwenda Mbezi, kwenda Makumbusho imekuwa ni shida.
Watu hawaingii, wanaishia Madale sasa.
Watu hawaingii. Kwa sheria nini usafiri hakuna. Kwa hiyo tungepata ruti kutoka Mbezi Mbopo. Tukipata Mwenge Mbopo.
Lakini kuna Tegeta Mbopo ipo.
Na Tegeta Mbopo. Yaani tukipata hizi na Mbopo Bunju. Tukipata hizi ruti mimi naamini itasaidia sana katika eneo letu, kwa sababu ukija kuangalia pale sisi tuna shule mbili za sekondari. Zile shule za sekondari mbili zinatoka maeneo mbalimbali. Zingine wengine wanatoka Makumbusho, wengine wanatoka Madale, wengine wanatoka Bunju kule.
Hadi Mbagala nasikia.
Sasa kitoka kija kuja kule unakuta wanatoka makwao kwa inafika sasa mtoto ili afike Mbopo maana yake atakaye ajiandae saa 9 usiku.
Amechoka.
Na sisi kama nikiwa kama kiongozi wa ulinzi na usalama katika eneo langu najitahidi siku moja kutoka usiku unakuta watoto kundi makundi ya watoto wanafika katika eneo hilo.
Kuna hostel lakini kule.
Hosteli ipo ya mtu binafsi, lakini sisi kama mtaa tuna hosteli yetu ambayo kwa sasa ndio tunakwenda inaenda kujengwa bwawa la chakula. Tunashukuru tumeshapata fedha ya kutoka kwa rais ambayo inaenda kujenga ile nyumba ya mwalimu, inaenda kumalizia bwawa la chakula. Kwa miradi mingi ya kimaendeleo ambayo tayari imewekezwa na Mheshimiwa Rais katika maeneo yetu.
Mwenyekiti Bashir bwana
Mimi naitwa Mohamed Bushiri Mziwanda.
Mohamed Bushiri Mziwanda. Nikushukuru sana, naamini kutakia kila la heri katika kuijenga Mbopo yako na shughuli zako hizo za mwenyekiti.
Basi mimi nashukuru sana kwa leo kukutana na wewe, lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na kushirikiana mbunge wetu Bwana Askofu Gwajima wameleta pesa kwa ajili ya hospitali yetu ile ya zahanati ya Mbopo hodi wazazi kwa ajili ya
Bwana, kumbe mambo hospitali nini?
kwa ajili ya vifaa tiba, lakini pia wameleta pesa kwa ajili ya kumalizia vyoo vya watoto pale shule ya msingi Mbopo, lakini pia wanaenda kutengeneza shule kujenga bwalo la chakula pale sekondari Mbopo na kujenga nyumba ya kumalizia nyumba ya mwalimu sekondari Mbopo. Kwa kifupi, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Askofu Gwajima wamefanya mambo makubwa katika eneo langu la kiutawala pale Mbopo. Hususani wameenda kufanya ukarabati nyumba za madaktari pale Mbopo.
Sawa sawa.
Wameenda kufanya utengenezaji, kufanya ukarabati zahanati ya zamani wameweza kuifanya ukarabati, lakini pia tumejenga jengo jipya la kisasa ambalo mimi naamini Kinondoni hamna. Jengo lile la zahanati ya Mbopo ni ya kisasa zaidi. Lakini sasa hivi tunaenda kutengeneza zahanati tunaenda kutengeneza Zote zinafanya kazi.
zinafanya kazi kabisa.
Sasa hivi tumeenda tutatengeneza wodi ya wazazi ilishamalizika.
Ndio hizo pesa tayari zishaingia za kwa ajili ya kununua vifaa tiba katika tayari hivyo tayari.
Umeziona kwenye akaunti zipo?
Kwa sasa hivi
Na inabidi uwe kama Tomaso uziangalie zipo.
niwaombe tu wananchi wangu wa mtaa Mbopo sasa hivi sasa waje kupata huduma katika zahanati ile. Na ile zahanati inachukua watu wengi sana, watu wa Msumi, watu wa Madale, watu maeneo mengi wanachukua kutokana pale ni kitovu katika maeneo.
Kwa hiyo kwa kifupi Mbopo ni kushakuwa ushuani.
Katika Mbopo sasa hivi tunataka tuifanye Mbopo kama Washington DC.
Wacha wewe. Kule Tabora jamani sema ni Toronto. Kwa hiyo Mbopo inabidi Washington DC.
Wapi mimi itakuwa kama Mbopo Washington DC katika maeneo yetu.
Haya mwenyekiti.
Baya, mimi nashukuru sana.
Mwenyekiti wa Washington DC.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.